Tunafanya sherehe ya watakatifu malaika wakuu. Sherehe ya nani jamani?
Malaika watakatifu, malaika wakuu.
Watakatifu malaika wakuu. Kuna malaika wakuu watatu, nao ndio Mikael, Gabriel na Rafael. Sawa wapendwa?
Ndio.
Mikael, Gabriel na Rafael. Sherehe hii ilipaswa kuadhimishwa tarehe 29 ya mwezi wa ngapi?
Wa tisa.
Ya mwezi wa tisa. Lakini kwa sababu za kichungaji, jumuiya zetu hizi tatu, ya Mtakatifu Mikaeli, ya Mtakatifu Gabriel na Rafael, tumeamua kuadhimisha leo, si ndio wapendwa eh?
Ndio.
Malaika ni nani? Malaika ni nani? Malaika ni wajumbe wa Mungu wanaotumwa na Mungu kwenda kufanya kazi fulani, kazi maalum. Sawa wapendwa?
Ndio.
Malaika wao si kama sisi. Malaika sio kama sisi. Malaika hawana mwili. Malaika ni roho tupu. Waliumbwa na Mungu. Malaika hawana mwisho. Malaika hawana nini? Mwisho. Waliumbwa na Mungu. Malaika hawana mwisho. Malaika hawana nini? Mwisho. Malaika hawa wana akili na utashi. Malaika wana uweza kukubali kitu fulani au kukataa kitu fulani. Sawa pendwa? Hapo zamani kule mbinguni kulikuwa kuna malaika wengi, lakini kuna kundi la malaika waovu walitaka kumpindua Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Baada ya yale mashetani kufukuzwa, kuangushwa, kuangushia duniani, hayakunyang'anywa nguvu na Mungu. Mungu aliachia nguvu. Wale shetani Mungu hakuwanyang'anya nini? Nguvu. Wamekuja huku na nguvu zao. Tumsifu Yesu Kristo. Hapa Tanzania pana majeshi, si ndio jamani?
Ndio.
Jeshi la polisi, mfano kama kikundi fulani cha mapolisi kimeamua kuasi, kimetoroka na mabomu na virungu kimetoka na mabomu na virungu na magobole na ma SMG. Unadhania kitaenda kutumia tu jamani, sisi tulikuwa jeshi la polisi, kitaficha ndani? Kitatumia kuanza kupambana na raia nani? Wema. Mmenipata jamani? Ukienda nchi jirani ya DRC, kuna miongoni mwa wanajeshi wema wamehasi, si ndio jamani? Wameondoka na magobole yao na virungu vyao na mabomu yao, wanaenda kuwapiga nani? Wananchi. Ni the same thing kwa malaika. Wale malaika wale waovu wamefukuzwa mbinguni, wamekuja duniani huku sasa, wameangukia huku sasa, wanatumia bunduki zao, virungu vyao, magobole yao, mabomu kuwadhuru watu wa Mungu. Mmenielewa wapendwa? Baada ya Mikaeli kushinda ile vita kuu, baada ya kushinda Mikaeli ndiyo akawa sasa yeye ndiye malaika mkuu. Mmenielewa wapendwa? Kwa hiyo sasa Mikaeli maanake ni nani aliye sawa na Mungu? Hii kauli inaongea kwamba kuna mtu alikuwa anataka kujifanya sawa na Mungu. Mikaeli alimpindua yule mtu, alimfukuza. Alimfukuza. Mikaeli ni mkuu wa majeshi ya mbinguni, ni mlinzi wa kanisa. Ufunuo wa Yohane 12:7-9, Danieli 10:13, Yuda 1:9. Mikaeli maana yake nani aliye kama Mungu? Mikaeli ni malaika mkuu. Mikaeli ni mlinzi wa taifa la Israeli. Tumsifu Yesu Kristu. Wapendwa katika Kristu, ukienda kule tutakapo wengi hawapendi kuambiwa kwamba watakufa. Kazi ya kwanza ya Mikaeli ni mkuu wa jeshi la mbinguni. Ni nani hivi mkuu wa majeshi ya Tanzania ni OCD? Mkuu wa majeshi yote, yani akitoka Samia anafuatia yeye. Nani yule anaitwa yule? CDF. Mikaeli ndiyo CDF wa mbinguni. Mmenipata jamani? Komandi nini nini? Kwa hiyo CDF wa mbinguni ni nani? Ni Mikaeli. Mmenipata wapendwa? Mikaeli ni mshindani dhidi ya shetani. Mikaeli ni mlinzi wa kanisa la Mungu. Mikaeli manake ni haki ya Mungu.
Mmenipata wapendwa? Twende malaika wa pili. Malaika wa pili anaitwa Gabriel. Semeni Gabriel. Malaika Gabriel huyu ni maana yake ni nguvu ya Mungu, nguvu ya Mungu, ni mjumbe wa habari njema. Malaika Gabriel alitumwa na Mungu kwenda kumpelekea habari Maria kwamba atamzaa mtoto Yesu. Rejea Luka 1:19. Sura 19 hadi 26. Danieli 8:16. Danieli 9:21. Kumbe Gabriel ni mjumbe wa Mungu. Mungu akitaka kupeleka habari njema ya wokovu, habari njema, anamtumia malaika nani? Gabriel. Nani? Gabriel. Ndiyo mjumbe wa Mungu huyu. Kazi za Gabriel ni nini? Kazi ya kwanza ni mjumbe wa habari njema. Tumsifu Yesu Kristo. Ni mjumbe wa habari njema. Gabriel ni dawa ya wambea. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna wambea hapa? Ehe, sasa dawa ya wambea ni Gabriel.
Amina.
Yaani ukiona kama kuna mbea anafika kwako, sema Gabriel, naomba mzingire huyu mbea anayekuja kwangu. Akapeleke habari njema tu za ukweli. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele.
Kwani hapa kuna wambea jamani? Ah, nyinyi hamna. Ah, nyinyi ah. Unajua shida ya mbea ni nini? Shida ya mbea ni moja. Shida ya mbea ni kwamba yeye mbea shida yake ni kwamba anapeleka habari asizo. Hapana, mbea anaongea ukweli.
Ni kweli.
Ila anapambisha chumvi. Yaani shida ya mbea anapambisha nini? Chumvi.
Chumvi.
Mwambie malaika Gabriel, mfunge mdomo huyu mbea, funga mdomo huyu. Akaongeza ukweli tu. Hakuna chumvi chumvi hapa. Tumsifu Yesu Kristo. Kazi ya pili ya Gabriel ni mleta wa neno la Mungu. Analeta neno la Mungu kwa watu. Sawa pendwa? Kazi nyingine ya Gabriel ni tungesema ni waziri wa mawasiliano wa Mungu. Yaani kule mbinguni kule waziri wa mawasiliano ni nani? Ni Gabrieli. Sawa pendwa? Malaika watatu, Rafael. Malaika nani? Rafael. Huyu Rafael huyu ni dawa ya Mungu. Rafael maana yake Mungu anaponya. Rafael maana yake nani? Mungu anaponya. Ni mponyaji, ni msindikizaji. Tobiti alipopata shida ya homa ya macho, Mungu alimtumia Rafaeli kupeleka nini jamani? Kupeleka dawa. Mmenisoma? Kupeleka dawa. Rafaeli ni dawa ya Mungu. Mungu amekuwa akimtumia malaika Rafaeli katika kuleta uponyaji. Rafaeli anatumika na Mungu katika kuleta nini? Katika kuleta uponyaji. Hasa huyu Rafaeli huyu mara kadhaa katika kitabu cha Tobit alimsindikiza Tobias kupeleka dawa ya uponyaji kwa Tobit kutokana na upofu aliokuwa ameupata. Tumsifu Yesu Kristo. Kazi ya Rafaeli ni nini? Nini kazi ya Rafaeli? Kazi ya kwanza ya Rafaeli ni malaika wa afya na uponyaji. Yaani huyu Rafaeli huyu ni waziri wa afya wa mbinguni. Ni mganga mkuu. Mganga? Kwa hiyo kama wewe unajikuta unaumwa, mgonjwa wako haeleweki eleweki, muombe malaika Rafaeli akusimamie. Mmenipata jamani? Hapa kuna wengine wenu hapa mnaumwa, sijui mnaumwa makansa sijui mnaumwa maepistula, sijui mnaumwa matezi dume, sijui manini nini sijui. Mwambie Rafaeli akusimamie. Rafaeli akusimamie. Unaumwa mapresha, moyo unadunda sana kama unataka kutoka nje. Mwambie Mungu Mwenyezi, naomba mtume malaika Rafaeli akawaambie madaktari wanipatie tiba sahihi. Unajua pia madaktari pia muda mwingine akili zao unaweza kuona muda mwingine amechanganya kwake huko, baadaye ya kufanyia operation ya jicho akafanya operation ya sikio. Kwa nini? Muombe Rafaeli upate tiba sahihi. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo hicho jana. Kwa hiyo Rafaeli ni msimamizi wa matibabu, ni msimamizi wa wagonjwa. Kwa hiyo kama wewe unaumwa, una tatizo lolote lile, changamoto ile, mwambie Rafaeli akusaidie upate tiba sahihi. Tiba sahihi. Hapo wote sisi huwa tunaumwa. Cha msingi ni kuongea na Mungu, mwambie Mungu nisimamie. Naenda hospitalini sasa, naomba nipate uponyaji. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini pia muda mwingine hampati uponyaji hata kama unasali kwa Rafaeli. Kwa nini? Kwa kuwa unashindana na sheria za kimaumbile.
Unashinda.